Imefuzu makundi kwa mara nyingine tena CAF Champions League akimchapa goli 2 Silver Strikers Benjamin William Mkapa. Wananchi, mambo vipi?
Safi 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 kaka.
Shwari kabisa.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Naona furaha imekuwa kubwa sana bwana.
Imekuwa kubwa tena sana tena sana. Naam, naam, naam.
Wamejichanganya.
Sio kwamba wamejichanganya, hii game imekuwa ngumu kutokana na vitu alivyofanya mtani wetu. Na ndio maana msemaji wao alikuwa anasema kwamba watu wanaingia bure msibani. Watu wanaingia bure sio kwenye nini? Kwa tunaomba kwenye kundi letu awepo na huyu mtu tunadeni naye.
Simba hamwezi kuwa naye.
Tulikuwa tunaomba kama itawezekana tuwe na poti moja tunadeni naye. Huyu kijana haiwezekani afanye vitu vya hovyo kama hivi.
Kwani mechi ya leo ilikuwa ni ngumu?
Game imekuwa ngumu sana. Dube sio kukosa nafasi za wazi kama zile. Kuna kitu pale kimefanyika. Hamna shaka kabisa, ila tunashukuru Mungu. Game imeisha salama. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Ulikuwa unaamini kama mnaweza kufuzu?
Nilikuwa naamini kwa sababu nilikuwa na uhakika, nilikuwa naamini kikosi changu na kocha ambaye tunaye saizi. Ndio.
Viwango vya wachezaji umeonaje kwenye mechi hii mkiwa kocha Romain Folz ampo naye?
Viwango vya wachezaji kiukweli ni vizuri sana. Wachezaji wameshirikiana kwa pamoja, wamepambana, wameonyesha umoja wao. Bila shaka kocha hajamwangusha na ndiyo matokeo ambayo sisi tulikuwa tunahitaji. Turudi na furaha kama hivi. Ndio.
Nani amekuwa nyota ya mchezo leo kwako? Na umeona kabisa huyu nafasi yake ni kubwa sana, sisi ametupeleka makundi.
Pacome Zouzoua. Ndio, Pacome Zouzoua amefanya kazi kama inavyotakiwa. Na yule kijana Prince Dube hafai kabisa yule kijana hata kumuona. Walikuwa wanakufa bao nyingi kabisa wa ndugu zetu. Ila kutokana na upeo mdogo wa ndugu yetu Prince Dube, sisi tunamsamehe kwa kuwa tumefuzu. Ila right ingekuwa tumetoka Dube, bila shaka angetoka na mawe hapa uwanjani.
Bwana, unaamini Yanga imerudi kwenye ubora wake ule?
So kidogo tena sana, tena sana. Umerudi kwa kiwango cha juu kabisa. Ndio.
Unawaambiaje sasa wananchi wenzako ambao walikuwa wamekata tamaa, wameikatia tamaa timu?
Wananchi, hamna mwananchi ambaye alikuwa anaikatia tamaa. Sema kilichotuuma sisi kitu kimoja. Yule kijana anajiita sijui chizi sijui nani sijui.
Chizi Vunga.
Mchizi Vunga. Hapa Dar es Salaam kuna hospitali ya Mirembe. Tumempeleka kule tukamchukua dokta. Kijana dokta tumemtoa kule Msimbazi, tukamwambia kaka, kazi yako mtibu huyu chizi aweze kupona. Hatimaye chizi ametoka hana furaha uwanjani. Ndio. Ila neno la mwisho kusema, wale waliokuwa wanatuambia mabaya, tunawaomba tukae na poti moja, tuna deni nao. Tuna deni nao. Ndio.
Bwana, bado naendelea kupiga story na wananchi hapa. Njoo tuongee kidogo. Mambo vipi?
Halo, safi kabisa mama.
Shwari kabisa. Okay, hivi Watanzania wakuone.
Pamoja sana mzee baba.
Ushindi wa leo umepokeaje?
Kwa kweli nimeupokea kwa kishindo kikubwa sana. Kwanza nilitegemea hii timu iliyotufunga kule Malawi ilikuwa ni timu dhaifu sana. Alafu la kitu kingine mimi niliamini kabisa mimi ni dokta ninayetibu kulingana na hali ya mgonjwa ilivyo. Kwa hiyo mgonjwa leo amekuja ni dhaifu, na siku ya kwanza alionyesha unafuu, kumbe mgonjwa bado alikuwa bado hajapona. Alikuwa bado na uchizi. Lakini hatimaye leo ametibiwa na mpaka sasa anasafiri salama. Najua juzi ameingia airport akaa na lukaluka, bado kichwa kilikuwa kinampanda. Ametulizwa.
Wao wanaondoka kimya kimya.
Leo kimya kimya, hamna mziki wala mbwembwe.
Kuna watu walikuwa waamini wananchi kama mngefuzwe.
Wale wengine ndugu yangu, yale sasa na maji kuni mara moja, yale maharage ya Mbeya unapata yale huwa tunaambia maani. Kwa hiyo hao wengine hawa wanatafuta furaha kupitia Yanga. Yanga huwezi ukatafuta nani? Yanga ni ya wananchi ambao tunaweza kufuraha nani.
Mimi nikushukuru sana.
Sana.
Yes, hao ni baadhi ya wananchi ambao leo wamekuwa na furaha kubwa sana. Mmekosa magoli mengi.
Tumekosa magoli mengi, tunataka tuwachape 5.
Sio kwamba mpango wa mechi.
5-0. Nataka tuwachape 5-0, mwandishi wa habari.
Hao ni wananchi, tunaendelea kupiga nao story tuweze kufahamu nini ambacho wanakiona leo baada ya ushindi wa goli 2 kwa nani kwa majina?
Mambo poa sana sana. Kwa jina naitwa Adrian Paulo, mzee wa Kibaha, Yanga.
Kibaha. Umeupokeaje ushindi wa leo?
Nimeupokea kwa matumaini makubwa ya kwamba huko mbele unapokwenda, yule kocha alikuwa anatuharibia timu.
Romain Folz unazungumzia.
Romain Folz yule alikuwa anatuharibia timu. Lakini sasa hivi kocha anayekuja lazima anajua wazi kwamba kuna nini kilichopo kwenye Yanga.
Unavyoiona Yanga kuelekea makundi, mnatumaini mtafanya vizuri zaidi?
Ninavyoiona Yanga kuelekea makundi, na matumaini makubwa itafanya vizuri. Na sisemi hivyo kwa sababu wasema labda Yanga ni timu yangu. Naongelea kimpira. Nikiangalia mchezaji mmoja mmoja, Yanga wana uwezo mkubwa sana wale wachezaji. Kwa hiyo ni kitendo cha mwalimu kuunganisha vile vipaji na kuhakikisha wachezaji wale wanacheza kitimu.
Neno la mwisho unawaambiaje wananchi wenzako?
Neno la mwisho, wananchi wenzangu, nawaambia tunapofikia wakati mgumu, wakati mzuri, Tuhakikishe tunakuja kusapoti timu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameacha kuja kwa sababu ya kuambiwa kuna habari ya bure. Walikuwa wanaona kajua kuna usumbufu mkubwa, lakini viongozi wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha hakuna usumbufu wote na tumeweza kuingia na dogo janja huyo hapa.
Unaamini kwamba uwepo wenu leo umechangia kupata ushindi?
Uwepo wetu umechangia kupata ushindi wa wachezaji kwa sababu tumewapa motivation kubwa sana.
Mimi nikushukuru sana mwananchi.
Pamoja sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.